Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa hizo. Bwana, tukiwa tunatambua kabisa kwamba swala zima la Zuchu jana limekwisha kamilika, na kulikuwa naweza nikasema kwamba kuna bonge moja la surprise ambapo jana kuna baadhi ya maswali yaliweza kuulizwa president wa Wasafi Diamond Platnumz Simba, na hivyo yote yalikuwa yakimuhusu Zuchu, lakini mwisho wa siku waliamua kugusia lile swala lake la mahusiano, kwa sababu siku zote wanasema kwamba pale ambapo unapata nafasi itumie vyema. Kwa hivyo pale ambapo walipata nafasi ya kumuuliza maswali ilipaswa aulizwe hivyo, kwa sababu hudhani au huwezi tegemea kwamba unaweza ukakutana tena kwa mara nyingine au ukapata bahati ya kukutana na mtu mkubwa kabisa, Diamond platnumz Simba huyo. Na moja swali hilo lilikuwa ni kuhusiana na mahusiano yake yeye Diamond platnumz na Simba. Kiukweli alifunguka na kuonesha moja kwa moja kwamba lile swala ambalo watu wengi walikuwa na sintofahamu, lakini kwamba uvumi ulikuwa ukiendelea kwamba Diamond platnumz na mzazi mwenza Tanasha Donna wameachana, na jana lilifungukia hilo. Lakini pia vile vile kulikuwa na taarifa nyingi ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba Diamond platnumz huenda akarudiana na Wema Sepetu, lakini zote hizo alikanusha mtu mzima Diamond platnumz. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Diamond platnumz alishindwa kuzuia hisia zake pale ambapo aliamua kumuomba msamaha mama watoto wake Zari the Boss Lady kwamba pale ambapo ameweza kumkosea basi anaomba msamehe na mambo mengine ili yaendelee, kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba kuna wakati unaweza ukajifanya nunda, lakini kiukweli moyo wako unaumia. Pale ambapo utautua mzigo huo, ndipo ambapo moyo wako utakuwa na amani na utaendelea kufurahia kila kitu ambacho unakifanya. Hicho ndicho kitu ambacho kiukweli Diamond platnumz alishindwa kujizuia kwa siku ya jana, licha kwamba jana ilikuwa ni siku ya furaha kubwa kabisa, kwa sababu ilikuwa ni siku ya launching ya EP ya msanii wake mpya Zuchu, ambaye kiukweli amefanya poa kabisa. Lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema kwamba Diamond platnumz amekuwa na mchango mkubwa kabisa katika game ya muziki, lakini pia vile vile amekuwa na mchango mkubwa katika jamii yetu, pia vile vile amekuwa akisaidia vijana wengi kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Unahisi Diamond platnumz wapi anakosea kwenye swala la mahusiano? Kwa sababu kwenye swala la muziki mimi nampa 100%, yeye ndiyo Simba, kwa sababu pale ambapo anapata nafasi basi hutafuna kila kitu ambacho kinapatikana mbugani. Hakuna cha tembo wala king hapa, wote wanatafunwa na Simba. Simba ndiyo habari kubwa, na mimi naweza nikasema kwamba kwa kukazia mkazo nasema kwamba Simba baba lao, huyo ndiye Diamond platnumz. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Zari kwa sasa akiwa huko nchini Afrika ya Kusini, na hicho ndicho kitu ambacho kiukweli kinaweza kikawa kinasema kwamba kinachelewesha ule uvumi ambao unasema kwamba wawili hao huenda wakawa wamerudiana, kwa sababu familia moja, wanafamilia wa Diamond platnumz alilithibitisha hilo na kuonesha ukweli kabisa kwamba Diamond platnumz na yale matendo ambayo yamekuwa yakiendelea, wawili hao wamerudiana. Lakini kutokana na janga hili ambalo limeikumba dunia kwa sasa, kwa sababu usafiri wote wa anga kiukweli kwa sasa pia vile vile mtu haruhusiwi kutoka na kuelekea nchi nyingine, pia hata kutoka na kwenda kuzurura mitaani, kiukweli hilo limepigwa vita, kwa sababu ugonjwa huu kiukweli umekuwa ni tishio kubwa zaidi. Lakini Diamond platnumz yeye kiupande wake anasema kwamba pale ambapo ameweza kumkosea mzazi mwenza huyo basi aweze kumsamehe. Na tunakumbuka kabisa kwamba moja ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kufunguka na kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond platnumz, alisema kwamba Diamond platnumz alikosa kumheshimu, pia vile vile alikuwa akifanya vitu ambavyo kiukweli have make sense, kwa sababu Diamond platnumz ilibidi awe kama mtu mzima, lakini wakati mwingine alikuwa akifanya vitu na kuonesha kabisa kwamba ni dharau. Diamond platnumz tunakumbuka akiwa na mahusiano na bidada Zari the Boss Lady aliweza kupata mtoto wa nje ambaye ni Deilani, ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond platnumz. Kwa hivyo Zari ambapo alikuja kupata taarifa hizo, ilikuwa ni vyema na rahisi kabisa kwa yeye kuamua kuondoka zake, na ilikuwa tarehe 14 ya mwezi wa pili ambayo ni siku ya wapendanao, Zari ambapo aliweza kuposti ua jeusi. Na unaweza ukaona kabisa kwamba Zari kiukweli aliumizwa na mpaka kufikia hatua kama hiyo. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section. Je, Diamond platnumz amefanya poa kabisa kumwomba msamaha mzazi mwenza huyo au Diamond Platnumz nini malengo yake kwa sasa kuweza kurudiana na Zari the Boss Lady, japo kwamba mashabiki wengi wanapenda couple hii iweze kuendelea kwa sababu Zari alikuwa akimweza kabisa Diamond Platnumz tofauti na watu wengine ambavyo wamekuwa wakifanya. Zari alikuwa ni mwanamke ambaye anashawishi pia vile vile analeta au kumfanya Diamond Platnumz aweze kufanya vitu vya maendeleo. Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.